Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya jioni.
Vizuri.
Amen. Tunaenda kuona mfano mwingine kwenye Biblia ambao Yesu aliutumia kufundisha neno la Mungu. Kabla tujaenda kupitia huo mfano, ninaomba mmoja wetu atufungulie kwa sala fupi.
Tufunge macho tuombe.
Funge macho tu.
Ee Mungu mtakatifu, Baba mbinguni uliyeketia mahali pa juu Jehova, tunajikabidhi mikononi mwako. Tutakapoanza tena kipindi hiki, ukatutangulie mfalme wa amani, ukatufungulie fahamu zetu. Hata mwalimu wetu tunamkabidhi mikononi mwako, ukatutangulie kwa damu itakasayo katika jina la Yesu. Ukatuongoze Jehova, tukajibu sawasawa na mapenzi yako. Tunasema asante kwa ajili ya kutufikisha mahali hapa. Tumejifunza kitu kuhusu wewe Bwana. Tukikuomba na kushukuru. Amen.
Amen. Asante sana Nancy. Naomba tufungue Biblia zetu kitabu cha Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 hadi wa 27. Mathayo 7 24 hadi 27 nitasoma, naomba unifuatilie. Neno la Mungu linasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Sema, nalo anguko lake likawa kubwa.
Nalo anguko lake likawa kubwa.
Amen. Huu ni mfano ambao Yesu aliutumia kuelezea, lakini hapa hapa pia kuna namna ameshafafanua hapo. Anasema anayesikia maneno yake lakini asiyafanye anafananishwa na mtu mwenye akili, mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Na mtu ambaye anasikia neno lake, na maana anasikia neno la Mungu na akalifanya, anafananishwa na mtu mwenye akili ambaye amejenga nyumba yake juu ya nini?
Ya mwamba.
Ehe, nani anaweza kuniambia alichoelewa kwenye huu mfano? Umeelewa nini?
Tunapaswa kuchagua sehemu ambayo inaweza ikatusaidia katika maisha yetu. Kwa mfano hapa aliyejenga katika nanili, tukakuweka imani katika sehemu ambayo inahitajika na Mungu ambaye anaipenda. Mfano ukaweka imani kwa Mungu, Mungu atakusaidia, hutaweza kuanguka bali utaendelea kukwezwa na Mungu. Amen.
Amen. Okay, naomba niulize swali. Wanaposema ile nyumba ikajengwa juu ya mchanga. Nyumba ni, unaweza kufananisha nyumba na nini? Hii nyumba ni kitu gani?
Hapa naomba nielezee kwa jinsi ninavyoelewa.
Karibu.
Nyumba ikijengwa kwenye mchanga, endapo kwa mfano ikatokea mmomonyoko wa udongo, mchanga huwezi ukahimili ule mmomonyoko wa udongo, mwisho wa siku mchanga ule utasonga kwenda pembeni na nyumba itafanya itadondoka. Lakini nyumba iliyojengwa katika mwamba imara, hata mmomonyoko wa udongo unapotokea, maana yake mwamba utakuwa bado umefanyaje? Umesimama. Maana hapo nyumba imejengwa katika mchanga, maana yake ni nyumba lakini haina misingi ya Mungu, haina ile misingi ya Yesu.
Amen. Bado sijapata jibu ninalolitaka. Nyumba ni nini? Hiyo nyumba hapo ni nini? Wanasema ifananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Tukija kwenye maisha yetu binafsi, mimi na wewe. Nyumba ni nini?
Nyumba mimi ninavyoona mimi ni moyo wako ulivyo, jinsi ulivyojenga kwa Mungu.
Amen. Ya, nyumba inaweza kuwa tuseme moyo wako au maisha yako au wewe mtu, msingi wako umeweka wapi? Sawa eh? Ule mwamba, ule tunavyosema mwamba ndio ule msingi ambao sasa inategemea. Kama umeweka msingi wako katika neno la Mungu, ina maana maisha yako utakuwa umeyajenga katika Mungu. Kuna kitu pale wanazungumza, wanasema mafuriko yakaja, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, upepo ukaipiga ile nyumba. Hivyo vitu ni vitu gani? Ukija kwenye maisha yetu ya kawaida, unaweza kuvifananisha na nini? Ina.
Changamoto.
Changamoto mbalimbali. Sasa inakuja pale. Mimi ndio kama sasa nyumba, sawa eh? Msingi wangu ni nini? Nimejenga maisha yangu wapi? Nimejenga maisha yangu kwa Mungu au nimejenga maisha yangu kwa vitu pengine vya muda visivyokuwa na, au ninategemea wanadamu, au nimeweka imani yangu mahali ambapo sio sahihi. Vitu vitakavyoonyesha msimamo wangu ama ule uimara wa kwangu mimi kama mtu, pale nitakapopatwa na matatizo, nitapatwa na nini? Nitaharibikiwa ama nitaendelea kwenda mbele nikiwa imara? Kwa sababu hapa wanasema ile nyumba ambayo ilikuwa imejengwa juu ya msingi imara juu ya mwamba, ilivyopigwa na mvua, mafuriko alivyoipiga, upepo ulivyovuma, ile nyumba haikufanya nini? Haikutetereka. Lakini ile nyingine wanasema anguko lake lilikuwa kubwa. Kwa hiyo mfano ulikuwa unatuelezea kwamba nyumba inawakilisha maisha ya mtu, ule upepo, mvua na mafuriko kama alivyotuambia Kaka Wina hapa, vinawakilisha matatizo ama changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo kwenye maisha. Kwa hiyo tunapokuwa tumejenga maisha yetu juu ya mwamba, neno la Mungu, tumejenga maisha yetu juu ya Mungu. Mungu yeye ni imara, si ndio eh? Mungu hakuna ambalo linamshinda. Ina maana chochote kile tutakacho tutokea kwenye maisha, ije huzuni, liwe jambo la furaha, liwe jambo lolote lile ambalo tumekutana nalo la changamoto, tutakuwa tunapita katika lile jambo, lakini halitaharibu maisha yetu, kwa sababu tuna Mungu ambaye anatutegemeza, ambaye anatuimarisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna yote ambaye ana swali? Karibu Gift.
Sasa ulivyosema kama watu wamejenga, je, kwa wewe au kwa sisi wenyewe, wewe umechagua kujenga kwenye nyumba gani? Nyumba iliyowekwa kwenye michanga au nyumba iliyopandwa kwenye mwamba? Kwa wewe unavyojisikia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Gift, mimi nimechagua kujenga kwenye mwamba imara. Amen. Nimeamua kujenga maisha yangu kwenye mwamba imara, na muamini Mungu, naamini katika neno lake, hilo ndo linaloongoza maisha yangu. Neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zangu. Kwa hiyo ninapokutana na changamoto za maisha, hakuna ambacho ninakiogopa, kwa sababu najua utake usitake, mvua zitakuja, mafuriko yatakuja, upepo utakuja, lakini nitayaweza hayo mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Amina. Ni mambo gani ambayo unaweza ukayafanya yanakuweka kwenye nafasi ya kuzidi kuwa mtu ambaye umejenga nyumba yako katika mwamba imara? Ni mambo yapi?
Kusoma neno la Mungu, maana pale unaposoma neno la Mungu linazidi kutia nguvu katika maisha yako.
Amen. Hivyo.
Kusoma neno la Mungu na kuliweka moyoni na kulifanyia kazi.
Kabisa, kulifanyia kazi ndio muhimu. Unaona mfano Yesu pale alizungumza sema, huyu anayesikia maneno yangu na kuyafanya. Ina maana kusikia kupo, tutasikia, lakini kinachokuja kututofautisha tuwe wenye akili au tuwe wapumbavu inakuja pale kwenye utendaji. Ukisikia neno na ukalifanya unakuwa mwenye akili, ukisikia neno usipolifanya unakuwa mpumbavu, sababu unakuwa huna tofauti na yule mtu ambaye hakulisikia lile neno.
Biblia kila wakati.
Ni kusoma neno la Mungu. Tunarudi pale pale kwenye kusoma neno, lakini kuna kuomba pia, lakini pia angalia maisha yako, watu unaojihusianisha nao, sawa eh? Kuna vitu zaidi ya kusoma neno, kuna vitu zaidi ya kuomba, unahitaji kuangalia na mahusiano yako. Kwa mfano unasoma neno na unaomba, lakini unajichanganya na watu ambao hawamwamini Mungu. Haimaanishi ujitenge nao, lakini uwe na watu fulani ambao wanakusaidia na wewe zaidi kuimarika katika ile imani. Watu wanaokupenda ambao ukikosea wanaweza hata wakakwambia ukweli wakakuelekeza katika njia sahihi. Kwa hiyo unajiweka kwenye mifumo ya namna hiyo, inazidi kukusaidia zaidi kuwa mtu ambaye ni mwenye akili kama neno la Mungu linavyoelezea hapa. Basi kwa kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi cha kwetu. Kwa saa hii ninaomba tufunge macho tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Tunakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo limetukumbusha umuhimu wa kuwa watendaji wa neno na sio wasikiaji tu. Ninaomba utusaidie sisi sote kupenda kusikia neno lako, lakini tunapolisikia tuende tukaliweke katika matendo. Tupe nguvu ya kuishi sawasawa na neno lako na sawasawa na maagizo yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Mlikuwa na mimi Mwalimu Ana kutoka Mjenge Mwanao. Mungu awabariki.
Amen.